Maamuzi ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi ambalo tunahitaji kujua namna ambavyo ilivyo, lakini pia namna ambavyo unavyoweza kujua jinsi ilivyo habari ya madhabahu. Madhabahu ni kwamba usipojua duniani kuna madhabahu mbili tu, zaidi ya hapo hakuna madhabahu nyingine. Kwa hiyo kuna madhabahu ambayo inamwakilisha Mungu, lakini pia kuna madhabahu ambayo inawakilisha miungu. Kwa hiyo ndani ya hizo madhabahu mbili ndizo ambazo zinatengeneza maisha ya mtu au mwanadamu. Kwa hiyo huwezi kujua namna ambavyo unahitaji kujua, lakini nataka tuende na wewe ili uweze kujua, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lazima ufahamu hivi vitu, usipofahamu vitakusumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye una smartphone yako unaweza ukaandika kwenye YouTube Ebeneza TV ukatupata huko, lakini pia ukacheki namna ambavyo ilivyo hata kwenye, kama una smart yako ni TV smart, na yenyewe unaandika tu Ebeneza TV, utatuona masomo mbalimbali, utaendelea kuyapata kwa jinsi ambavyo lengo letu kubwa ni kuona mtumishi ambaye ni mtumishi ukitoka kiwango kwenda kiwango kingine. Lakini wewe ambaye hujaokoka, ndio maana tunatoa summary kwamba una muda ambao Mungu aweze kukusaidia na kukuwezesha ili uweze kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndicho ambacho utakula raha sana namna ambavyo unahitaji kusikiliza haya masomo yetu ambayo tunaendelea nayo, ni kwamba ndani yake yamebeba kitu ambacho cha kukuvusha kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo madhabahu jinsi ambavyo ilivyo unahitaji kufahamu. Kama usipofahamu, Ibrahim wakati amempokea Bwana kuwa ni mwokozi wa maisha yake, baba yake ambaye alikuwa ni baba yake Ibrahim, ilimlazimu Mungu kumtoa pale na kumwambia nenda ambapo utakuwa unaenda tu mpaka nitakapokuambia, hapo hapo ndipo ambapo unahitaji kukaa ili unitumikie. Alichokuwa anaepusha Mungu ni namna ambavyo Ibrahim anahitaji kuwa na uchaji wa Mungu, lakini madhabahu ya baba yake ambayo ilikuwa haiwezi kumpa nafasi sana Ibrahim, kwa jinsi ambavyo ilimlazimu Mungu kumwambia Ibrahim, uanze kutembea tu, utatembea tu mpaka utakapofika hapo ndipo ambapo ndipo nitakaa pamoja na wewe, na ndipo ambapo anasema atakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipotambua hivi vitu lazima vikusumbue. Watu wengi ambao unakuta saa nyingine wanashindwa kufanikiwa, saa nyingine wanashindwa kuokoka, unakuta ni kwenye ukoo, labda ni kwenye mji, kwa hiyo labda ni kwenye mtaa. Kwa nini? Kwa sababu kati ya vitu vinavyogombana ni madhabahu mbili kwa wakati mmoja. Kila mmoja anataka tawale, kila mmoja anataka tawale. Kwa hiyo kama ikishindikana, lazima uangukie kwenye madhabahu ya miungu au kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitambua hicho kitu kitakupa matokeo ambayo utaona matokeo ambayo yanakupa kile ambacho Mungu Anataka au miungu inataka, kwa sababu lengo lao ni kwamba hayupo mtu ambaye akawa tu yuko neutral, yani yuko kwenye madhabahu ya shetani na yupo kwenye madhabahu ya Mungu. Hayupo mtu, lazima ichambue. Na ndiyo maana kuna watu wanaweza kuwa naenda kanisani, lakini madhabahu za ukoo wao hazijawacha, lazima wabaki hapo. Kwa hiyo ataenda kanisani ni kama ni kujifurahisha kwamba ninaenda kusali, lakini atafanya mazingira mengine kama ni ya kimungu, lakini ndani yake anachobanwa yule mtu, au anaenda kanisani lakini hataki kuokoka, anachobanwa ni madhabahu ambao ni ya miungu. Bwana asifiwe. Wafalme wa Kwanza ule 18 ule mstari wa 37 mpaka 40. Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 37 mpaka 40. Hao ni vitu viwili ambavyo Eliya alikuwa anagombana na habari ya miungu. Nani achukue ujiko? Nani atawale kile kijiji ambacho kilikuwa ni shida, ambacho ndani yake walikuwa na mwabudu Baali ambaye ni miungu? Cheki ambacho kilichotokea. Neno la Mungu linasema, naanza 37. Anasema, unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue kwamba wewe Bwana ndiwe Mungu, kuwa wewe umewageuza mioyo wakarudia. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka za kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. 39. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. 40. Akasema Eliya akawaambia, wakamateni hawa manabii wa Baali. Kwa hiyo hata shetani ana manabii wake. Maana Eliya akaamuru akaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huwezi kujua, unahitaji kufahamu juu ya hii habari, lakini unaweza ukasoma Wafalme wa Kwanza 18 ukaanza hata mstari wa 15 ukamaliza yote, ndipo utakapojua vyema ambacho hiki nachosema ni kwamba hapo palikuwa na mabishano kati ya Eliya ambaye anamwakilisha Mungu, lakini pia alikuwepo Baali ambaye walikuwa watu ambao wanamfuata Mungu, Baali ambao wao wanamuita ni Mungu, Baali kwamba anajibu. Kwa hiyo ikabidi Eliya ilimlazimu kukaa nao wale watu, wakakaa, alafu wakaanza kuhojiana namna ambavyo kila mmoja anaonyesha ubabe wake, jinsi ambavyo uwezo wa miungu wanaonyesha wale wa Baali, lakini pia na uwezo wa Mungu anaonyesha yule Eliya. Kwa hiyo wakaanza kubishana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu kilichotokea ni kwamba ndani yao Eliya akawaambia kwa jinsi ambavyo ilivyo, akawaambia basi ninyi muanze mtoe sadaka, yule Mungu atakayejibu kwa moto ndiye ambaye tutamfuata, ndiye ambaye atafuatwa. Kwa maana hiyo Baali akijibu kwa moto ni kwamba ndiye atakayefuatwa, lakini Mungu wa Eliya ambaye ni Mungu huyu nayemsema, ni Mungu huyu nayemfundisha, akijibu kwa moto akasema huyo ndiye ambaye tutakayemfuata. Na wakaingia kwenye huo ulingo. Kwa hiyo Eliya akasema inatakiwa aanze Mungu wa kwenu ambaye ni miungu. Akaambia aanze wa kwenu. Cheki kitu kilichotokea walivyoanza wale Mungu Baali, ikabidi wakaomba, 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 ikawa inashindikana. Baali hawezi kujibu. Kama alikuwa anajibu mbele ya wao peke yao, lakini walivyowapambanisha ni kwamba anahitaji kusimama mmoja. Ndiyo maana Mungu anaitwa Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anavyoitwa Mungu wa miungu ni kwamba walivyowapambanisha ni kwamba hakuwajibu. Mara wale manabii walikuwa wengi, walikuwa 450, wakaanza kujichana na nyembe zao ili kwamba zile damu zidondokee kwenye zile sadaka, lakini Baali alilala, madhabahu yao ililala, haikujibu kwa moto, haikujibu. Kwa hiyo Eliya na akawaambia, ukifuatilia huo mstari, ukifuatilia hiyo mistari utasikia Eliya akawaambia kama amsheni vizuri, unaweza kuona Mungu wenu amelala, hasikii. Wakajichanja, wakajichanja, ikashindikana. Hizo ni madhabahu ambazo ni mbili ambazo haziwezi kukaa pamoja, lazima itenganishwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Eliya ndipo anaanza kusema ile 37 kianza 36, lakini anasema nisikie e Mungu, unisikie. Kwa hiyo alivyoomba haya maombi kutoka Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 37 mpaka 40, akasema unisikie na unisikie. Kwa hiyo alivyosema hivyo ndipo moto ukashuka kutoka mbinguni ukalamba mawe, kwa sababu ndani ya kwenye madhabahu ile waliweka na maji, Eliya aliweka na maji ili kwamba wasije wakasema labda chini kulikuwa na moto. Ni kwamba ni madhabahu mbili ambazo zinapambanishwa mahali pale. Ni kwamba kilichotokea ulivyowaka moto, ndipo Eliya wale wakaanguka chini, 39 wakaanguka wakalala kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Ndipo 40 Eliya anawauliza, anawaambia sasa kama Mungu wangu amejibu, kwa hiyo ninyi mnahitaji kurudi kwangu. Cheki madhabahu iliyowakaba wale manabii ambao walikuwa ni manabii wa Baali 450. Wakagoma, wakasema hatuwezi kumfuata Mungu wako. Nini kimewakamata? Ni kwamba ni madhabahu ambayo haiwezi kuachia, kama ilivyo leo ambavyo ilivyo, ambapo wengine wanasema sisi hatuwezi kuokoka. Si wao wanasema, lakini ni madhabahu iliyowakamata ndani yao ambayo haiwezi kuwapa nafasi ya kile ambacho wanaweza kukipata, kwa kuwa wamekamatwa na madhabahu ambayo ni ya miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kilichotokea 40, cheki Eliya alichokifanya. Eliya akawaambia hao watu, kwa kuwa Mungu wangu amejibu, lakini wa kwenu hajajibu. Kwa hiyo akawaambia shukeni wote kwenye kimto, kijito. Walivyoshuka kule, Eliya alichukua panga na akaanza kuwakata, akaanza kukata mmoja mmoja. Wamepanga foreni. Eliya anawauliza, mko tayari kumfuata Mungu wangu? Anasema hatuko tayari. Anakatwa wa kwanza na kufa. Anakuja wa pili, anawaambia uko tayari kumfuata Mungu wangu? Anasema hatuko tayari. Anaona mwenzie anakatwa na anakufa, alafu anafuata watatu mpaka wakaisha 450. Wakaisha 450. Kwa nini? Wanaifia madhabahu ambayo ni madhabahu ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione hatari sana ndani yako ukiona unapenda kwenda kanisani lakini huwezi kuokoka.
Amen.
Ambacho kipo kwako ni kwamba ni madhabahu ambayo ni ya miungu iliyokamata maisha yako. Kwa hiyo ikikamata maisha yako huwezi toka. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia sisi hatuwezi kuokoka wala hatuwezi kuwa na chochote kwa kuwa namna ambavyo ndivyo tulivyo. Kwa nini? Kwa sababu usijaribu kucheki, unakuta baba wa kwanza mzee wako alikuwa na wake watano na wewe una wake sita. Unacheki nini ambacho kimesumbua? Mwenye wake wachache unakuta na wake watatu au wawili. Kwa nini? Kilichokamata ni madhabahu ya miungu. Kwa hiyo kama wale manabii ambao wa miungu Baali waliamua kufa kuifia madhabahu, uwe na uhakika ni kwamba ndani yako huwezi kubadilika, kwa sababu ndani yake unahitaji kucheki zile madhabahu, unahitaji kucheki ile madhabahu ambayo iliyomkamata mtu. Mtu hayuko tayari kukaa na kuiacha ile madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake imebeba nguvu, ndani yake imebeba uwezo, ndani yake imebeba kitu. Mwingine hawezi kunielewa. Mwingine anakwambia ninakuwa na watu wengi ambao nakutana nao, wengine sehemu mbalimbali ambayo tunakutana na watu mbalimbali, tukimwambia habari ya Yesu, namna ambavyo ya kumpokea Yesu, lakini cheki majibu wanayojibu. Mwingine anakuambia mtumishi, mpaka nikipata hela ndipo ambapo nitaokoka, mpaka nikipata hiki ndicho ambacho nitakapookoka nikiwa na maisha mazuri. Anataka afanikiwe nje ya Mungu, alafu akifanikiwa nje ya Mungu ndipo aje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unacheki kilichomfunga ndani yake ni madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ina kazi kubwa sana, ambavyo jinsi ambavyo ilivyo. Mwingine hawezi kuelewa. Unaweza ukafikiri, mwingine anasema sisi ugonjwa wetu tunaumwa ni ugonjwa huu. Mwingine anasema sisi vifo vyetu, anaona vile wanavyokufa ndivyo ambavyo ilivyo. Mwingine anasema kwenye mwaka fulani, na maana miezi fulani ndo lazima mtu afe. Kwa nini? Kwa sababu imefungwa ni kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kuelewa, unahitaji kujua, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, unahitaji kujua maana yake nini juu ya madhabahu. Madhabahu ya miungu ni kwamba inaweka msimamo ambao kama huwezi kujiondoa ni kwamba ndani yako pana shida. Na ndio maana unakuta tunafundisha, mwingine atatamani vile ambavyo ninavyosema na ninavyofundisha ili aweze kubadilika, lakini madhabahu haiwezi kumwacha. Kwa hiyo uwe na uhakika namna ambavyo ilivyo. Maana yake nini juu ya hii madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Cheki Waamuzi 6 ule mstari wa 29. Waamuzi 6 ule mstari wa 29 hata 31. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari ya kuuliza, wakasema ni Gideon mwana wa Yoashi. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali, na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana, je, akasema, mtamletea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi, kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja amebomoa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa ni Gideon, mtumishi wa Mungu.
Ameenda kwenye madhabahu ambayo ni ya babake Yoashi, ambayo mji mzima na kijiji kizima kinategemea ile madhabahu, kwa sababu madhabahu ikikamata kwenye mji ni kwamba wote wanakamatwa na ile madhabahu, na ndio maana wakisema nenda katoe sadaka, hakuna wa kukataa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ina nguvu. Umefikiri wamekuagiza kutoa vitu ambavyo labda ni mazao yako ya kwanza kwa mwene, labda wameagiza kutoka kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kilichotawala kwenye kijiji ni kwamba ni madhabahu ya miungu. Ndiyo maana hapa Yoash akawaambia, kama ninyi mnataka, kwa sababu Gideon alivyobomoa ile madhabahu ya babake, alivyobomoa ile madhabahu ya babake Yoash, ni kwamba na moyo wa Yoash ukabomolewa, na moyo wa Yoash ukawa tayari umebadilika. Kwa nini? Kwa sababu umebadilika namna ambavyo umekuwa ukibishana na kijiji, kwa sababu kijiji kilikuwa kinamwambia babake Yoash kwamba lazima aliyebomoa madhabahu ni Yoash, ni mtoto wako ambaye ni Gideon. Alafu yule Yoash akasema, kama ninyi mnasema mjitetee, basi Baali ndo ajitetee. Lakini akasema kama mnasema namna ambavyo mnavyosema, basi kamateni huyo ili ajitetee, kwa sababu alivyobomoa Gideon ile madhabahu ya Baali ni kwamba na moyo wa Yoash ukakaa vyema, lakini pia na moyo wa wale ukawa una ghadhabu, kwa nini kabomoa? Lakini aliyebomoa ni Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri namna ambavyo ilivyo, unasumbuliwa na mazingira yote ambayo ni ya madhabahu, lakini ndani yako umeridhika na namna ambavyo unavyotembea, na ukijua kwamba huu ndio utumishi, na ukijua kwamba namna ambavyo kwa nini? Kwa sababu madhabahu inakamata sehemu mbalimbali, madhabahu inakamata mpaka unakuta watu wote mmeingia kwenye mfumo mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ni madhabahu ambayo iko kwenu, kwenye ukoo wenu, kwenye mji wenu, kwenye vile ambavyo ulivyo. Kwa hiyo lazima ujitambulishe kwa mtu. Anaenda kanisani anadanganya, unaenda kanisani unatafuta na wapenzi kanisani, ukijua ndio utumishi. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huwezi kufunguliwa, ni kwamba uwe na uhakika ndani yako una shida kubwa ambayo ilivyo. Kwa hiyo ucheki Mungu jinsi anavyosema, Mungu anavyosema kwenye Kumbukumbu 8 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema Kumbukumbu 8 ule mstari wa 18. Sasa hiyo ni madhabahu ambayo ni ya Mungu. Mungu anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zake hivi leo, ambao ni wakina Ibrahim, ambao ni watu ambao wanamtumikia Mungu. Wapo watu ambao ndani yake wamemwishia Mungu. Ni kwamba anasema mimi ndiye ninayotoa nguvu, kwa sababu kuna nguvu ambazo watu wengine wanaziamini kwamba zinatoka kwa waganga, lakini uwe na uhakika ni kwamba kinachotenda kazi ni kwamba ni madhabahu ambayo ile ambayo inafanya eti itakusaidia, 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 wakati ndani yake hawezi kukuonyesha madhara yaliyoko nyuma yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukijua hicho kitu unahitaji kuwa makini sana na namna ambavyo ilivyo. Mwingine hawezi kunielewa. Unaweza ukawa umesoma, hakuna mtu anayeajiriwa. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara mzuri, lakini hauendelei. Kwa nini? Umekamatwa na madhabahu ya miungu. Kwa hiyo haiwezi kukuachia, kwa sababu zile wanavyoapa Wanakwambia na mtoto wangu ambao wako kiunoni, ambao wako kwa mke wangu, wote wakafuate hivi. Kwa nini? Ni miungu ambayo madhabahu zake ni kwamba ndani yake haziwezi kukuachia. Kwa hiyo lazima ucheki mazingira, namna ambavyo unahitaji kuenda kwenye matokeo ya kile ambacho unahitaji kutembea. Nimesema kichwa, kumbuka ni madhabahu inavyokamata mtu. Kwa hiyo ikimkamata mtu kutoka hatoki. Unamwambia mtoto ni mwizi, unamwambia wewe usiwe mwizi, lakini hawezi kuacha kwa kuwa ndani yake ni madhabahu, mpaka kwenye kuja kusaidiwa, mpaka aweze kuokoka, ndipo ambapo atapata namna ambavyo atakuwa safi, kwa kuwa madhabahu inanena, madhabahu inavuruga, madhabahu inaweza kuvuruga. Unakuta kila mmoja anayekuja na achana na mke wake, kila mmoja anayekuja na achana na ndugu zake. Kwa nini hawasemi? Kwa nini? Ni madhabahu, sio kitu kingine. Bwana asifiwe. Lakini cheki ambacho Mungu anatuagiza kwenye Mathayo 7 ule mstari wa 24. Mathayo 7 ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, bali kila asikiaye maneno yangu, ni Yesu anasema, na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye haki aliyejenga yeye nyumba yake juu ya mwamba. Anayesikia neno la Mungu, Yesu anasema, anafananisha kwamba maisha yake au matokeo yake ni kama amejenga kwenye mwamba. Kwa hiyo lazima ucheki, ndivyo ambavyo Mathayo 7 ule mstari wa 24. Kwa hiyo ukijua hicho ni kwamba hakitakusumbua. Kwa hiyo ndani ya mwamba, juu ya mwamba, ni kwamba hutatikisika iwe kwenye uchumi, hutatikisika iwe kwenye ndoa yako, hutatikisika iwe kwenye afya yako, hutatikisika iwe vyovyote unachotaka kukifanya, huwezi kutikisika kwa sababu umekaa ndani ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua hicho, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, unahitaji kufahamu na kujua hicho kitu kitakuletea matokeo ya kile ambacho unahitaji kukiishi. Bwana asifiwe. Wewe ambaye hujaokoka, nenda kwenye kanisa lolote ambalo wanasema Bwana ni Mwokozi wa maisha yao, itakusaidia kwenye matokeo ya kuishi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna nusu saa mahali hapa. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano zaidi, unayetaka kufahamu zaidi na kutupigia au kutuandikia message. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, 0753 697 281. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu, asante kwa ajili ya neno lako uliloachilia kwenye mafundisho haya. Wewe ni Baba, tumaini letu, mfalme mwema. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Mwezeshe baba huyu, iwezeshe familia hii, wezeshe ukoo huu, ili Baba, kupitia uweza wako na nguvu zako, katikati ya madhabahu za miungu zilizowakamata Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, iwachie kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja na kuharibu hizo nguvu za giza, mitandao ya adui Baba haina nafasi. Naalika uwepo wako tawale Baba na kumiliki. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wape neema yako Baba ya kukujua wewe, ili waishi kupitia madhabahu yako ambayo unasema wewe ndiye unayetupa nguvu ya kupata utajiri, lakini pia na kupata nguvu ya kupata kile ambacho Mungu unahitaji kutuwezesha. Wewe ni Mungu mwenye uweza yote, katika jina la Yesu mwaminifu uliye Bwana uliye Mwokozi wangu Baba, nawaachilia mikononi mwako kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi kwa ujumbe.